E bana, mambo vipi? Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe, like na kucomment ili uwe kwanza kupata maburudani kama haya.
Yo, welcome back, karibu tena, ambapo leo ni siku nyingine tena nikaona sio mbaya na sio kinyonge. Kama kawaida yetu ni mzee wa kukuburudisha, wananiita Six Mtafiti mwana wa Kusini. E bana, mimi nasomeka kwa jina hilo au mavipi? Wengi wetu tunamfahamu msanii ajulikanaye kama Harmonize ama Rajabu. Huyu jamaa bana, baada ya kutolewa tolewa diss track nyingi akaona hapana, hebu ngoja kwanza ni wachane washikaji wasinihisi kama vile niko kinyonge sana. Anakuambia ya kwamba e jamaa, ukiuliza kiatu changu ndio kitakwambia ni mambo mangapi tunapitia ama vipi? Usiniulize nilipotoka, maana sijaikalili hata hiyo njia. Mwamba ametisha sana ndani ya freestyle hii ambayo ukikaa kwa makini ukaisikiliza ni bonge moja ya vina ambavyo vimepangiliwa na kuleta mushkavale fulani vya ladha katika hii ngoma. Hakuishia hapo mshikaji, anawauliza kwamba oya wadau, mbona hamtaki kutuona mbele? Kwani nyie mnatakaje? Mbona mnaombea mabaya? Kwani mimi niliwafanyaje? Na hilo ni bonge moja ya disi ambayo tunafahamu hivi karibuni wameweza kupatana Team Mondi na Team Hamo, lakini behind the scene, chini ya kapeti ni kwamba bado kuna bifu fulani ambalo linaendelea. Kama ulikuwa makini katika event ambayo ilikuwa imeendelea pale MCT, ni kuna vitendo havikueleweka vizuri na kuto kuleta sintofahamu ambayo mchizi kama aliamua kuvunga hivi, lakini dakika hii ameweza kuja kutuzilishia na kutuwekea mambo bayana kama jinsi ambavyo Mwamba anazidi kuuliza, oya washikaji, mbona mnazidi kunikunjia angali mimi sina chochote ambacho nimewafanya. Mwanangu Harmonize unatisha sana kwa hizi punchline ambazo unazidi kuzingurumisha. Mwamba hajaishia hapo, alizidi kuambia ya kwamba vitu mnavyovifanya wanangu wamfanyi poa, kwa maana mnahisi kama mnanikomoa. Mchizi ameamua kutoa yake ya moyoni. Kama vile ameni catch feeling fulani hivi ambayo huenda ikawa ni bomba nzuri na inaburudisha kwa watu wake wengine, au vipi? Baada ya yote ambayo anaendelea, anazidi kuwauliza na kuwagongelea misumari ya kwamba oya wanangu, mbona kila nikianzisha penzi mnakuja mnataka kuniletea chokochoko, mnataka kunigombanishia na huyu bebi mama wangu yule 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 na hao wote ambao nimepita, Au mnataka hadi Yesu arudi anikute bado sijaoa? Mwanangu ametisha sana, ambapo humo unahisi hii mstari ilikuwa kama amemcholea bidada ambaye yuko naye kwa sasa, anaitwa Poshi Queen. Wanangu punguzeni hujuma, wapo wanaotutegemea. Kama mwamba hivi anaonyesha ishara ya unyonge, lakini sio kwamba ni unyonge. Mchizi anakuja na kurudi, anasikilizia mapigo ya kwamba oya, mnasemaje, ila hebu tulizeni basi, mjue kuna watu nyuma ambao wanatutegemea na vitu kama hivyo, au vipi? Mtatuua. Ibifu linaloendelea, kuna watu ambao bado wanatutegemea, bado wanatutupia jicho. Kwa hiyo hebu punguzeni basi, kwa maana tukikosa chochote kitu huenda wao nao mambo yakawa sio mazuri. Oya, naona mnadhani mnanikomoa, ila jueni kuwa nyuma yangu kuna watu msiowajua, tena msiombe wapige goti chini wakikusomea dua. Oya mzee, lazima ukimbie, lazima utoe manyoya, kwa maana siko kipolepole mzee baba, sio yani kinyonge kama hivyo. Hamo anaendelea kuambia kwamba anamshukuru Mungu kwa pumzi aliyompa, kwa maana hailipii ushuru. Hilo ni bonge moja la jambo ambalo hata kwa sisi watu wa kawaida tunabidi tuishi nalo na linahitajika kufanyika katika maisha yetu ya kila siku. Ni kama ameonyesha ishara fulani ya kumrespect Sagodi. Mchizi nampa appreciate kwa yote ambayo anazidi kuyafanya na ambayo anazidi kuyangurumisha katika hii ngoma ambayo Usijiulize kwamba maneno haya nimeyatoa wapi bana, nimeumini kama ni mnukuu hivi ambaye napita nayo kwenye ngoma aliyoiachia hivi karibuni inaitwa Binadamu, ambayo hapo kati alimshirikisha msanii Kontawa Konwize. Moja ya panchi ambazo zinaendelea huko ni kwamba anawaambia oya wazee, Harmonize anajiambia kwamba yeye ni maji, usipomnywa utamuoga, usipomwoga mtampikia. Oya wanangu, hamnikwepi, yani sikwepeki mia nikwepe kabo things. Bonge moja la balaa humo ndani mzee, unaambiwa. Na wakijisumbua kumloga watakuwa kama wanajipotezea muda. Humo ndani inaonyesha kuna vitu ambavyo vinaendelea vya chini ya kapeti ya binadamu bwana, yani ni yeye ndiye akupae upofu, alafu hadharani anasema kuwa uyaone. Ikitu nahisi limeelekea kwa nani, imeelekezwa kwa nani? Ni baada ya siku moja msanii Diamond Platnumz ambaye aliweza kumwambia mchizi, oya mwanangu, kuwa uyaone basi mzee, unaona ya kwamba sawa, nafahamu unahitaji, unataka, una matamanio na wewe ya kuwa na sign label kubwa kama hii, basi endapo ukikua, basi utakuja kuyaona mambo yale yote ambayo mimi niko nayapitia. Sasa mchizi kama anamwambia oya, yani mbona kama umenipofua wewe macho alafu tena unaniambia nikuwe niyaone, nitaonaje na angali wewe mwenyewe umenizibia riziki zangu? Hebu achia basi mchizi, alafu mambo mengine ndio yazidi kuendelea, yazidi kusonga. Binadamu wanaweza kukupa matibabu na kwenye dua zake akakuombea usipone. Hii ni ile ile ambayo nilikuwa nakwambia kwamba mchizi ni kwamba kama vile hivi yani anambless mbele za watu, ila akiwa yuko nyuma ya pazia, akiwa wenyewe kwa wenyewe ni kama mwamba anakunja madili yakija, hebu kunjua mwanangu, sio kama hivyo, siishi kama hivyo. Oye wanangu, ukiniletea ubigi mimi nakuletea utembo. Hii ni ngoma ambayo iko front, yani hautaji kusimuliwa sana. Ukiniletea ubigi mimi nakuletea utembo. Lazima tushindane, lazima tukanyagane, lazima tuumizane, lazima tuleteane mabolulu. Wanangu, msije mkaniletea uchawi au mkanitishia uchawi, mwenyewe niko vizuri kinoma noma. Si unajua natokea mitaa fulani vya kusini kuchele kule mzendo vitu vilipozaliwa. Lazima waletee vitu fulani ambavyo watahisi ya kwamba oya, hebu ngoja kwanza tukae kwa jigani, kijana dogo kama huyo anazidi kutugurumisha vitu kama hivi na kutufanyia mambo kama haya. Anakuambia ya kwamba ajabu unaweza ng'oka meno. Binadamu bwana, unaweza ukang'oka meno, ajabu akakuletea mswaki. Wauni wanakaza kinoma noma. Na akuishia hapo mwamba, anakuambia kwamba wale wote niliotaka kusimama nao ghafla walikaa. Hapo unakuja kuona kwamba hapo nyuma alisimama na bonge moja la mtu, bonge moja la jitu liitwalo kama Jembe tu Jembe. Mwamba akapita kushoto hivi, kwa maana hakuelewa fulani mambo yanayoendelea, mambo yanayotokea, akaona we bana, mipaka hapa kulipofika naona hakuna mengine, let me sign out. Ila leo hii wanashangaa ng'ombe wa maskini amezaa, na ukija kucheki ni bonge moja la kitu, huwezi ukashangaa, huwezi ukatarajia kwamba mpaka pale mchizi Hamo alipofika ni bonge moja ya matua. Watu wanashangaa, watu wanaulizana imekuwaje? Imetokea vipi? Inaendelea kutokea vipi? Lakini ni kwa uwezo tu wa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Mwamba anawaambia oya washikaji, na si mnangojea mimi ni feli, si mnangojea mimi ni anguke, niko pale na wasubiri, kimaanisha kwamba haiwezi ikatokea iko kitu yo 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 mpaka kufikia hapo. Basi hatuna mengine ya ziada. Nakushukuru sana mwanafamilia yangu ambaye uliweza kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa mastori haya. Don't forget to subscribe our channel. Nawapenda sana. Ayiyi.